Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, kama ada kila uchao kukuletea jambo jipya. Leo niko mtaani hapa, niko Madrasa Taufiki. Madrasa hii iko pembezoni kidogo mwa eneo la Chamazi, ambapo nimefika hapa kukuletea kipindi hiki, hali halisi ambazo tunakutana nazo wanadamu, changamoto mbalimbali ambazo zimetuzunguka jamii ya Kiislamu. Nirejea kuambia hii ni hali halisi, na leo tukiangazia Madrasa Taufiki. Madrasa hii inafundishwa na nani? Ina wanafunzi wangapi? Ilianzishwa lini? Yote ni mambo ambayo wewe mtazamaji utapaswa kuyajua katika kipindi hiki cha hali halisi. Mwongozaji wangu ni Sheikh Hamisi, mimi ni Sheikh Mungia. Twende hatua kwa hatua. Nirejea kwambia hii ni hali halisi, na leo tuko Madrasa Taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni hali halisi, na leo tukiangazia Madrasa Taufik iliyopo nje kidogo ya eneo la Chamazi hapa wilaya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo nimeingia hapa na hii ni hali halisi kama hivi ambavyo nimeweza kukwambia. Huu ni ubao ambao wanafunzi hawa wanachukua elimu ya dini katika Madrasa hii Taufik ambao wao nimewakuta hapa. Yangu matumaini, bila shaka aliye pembeni hapa umeshamjua ni nani, lakini mwanzo tu nilikwambia utataka kujua madrasa hii ni ya nani, ina wanafunzi wangapi, ilianzishwa lini. Ni kunasihi tu, endelea kuangalia Maalim Shabani Online TV, subscribe, like, share ili tuweze kuwa pamoja na wewe, maana jicho lako fahari yetu. Naam ustadhi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadhi, leo nimekuvamia.
Karibu sana Sheikh.
Uliutegemea ujio huu?
Ah, sijautegemea Sheikh.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tuko hapa Madrasa Taufiki na nikimkuta mudir wa madrasa hii Maalim Shabani. Wengi mnamuona huyu katika mitandao mbalimbali akiwafanyia dua watu mbalimbali, wengi wao akiwapa mau shifa, lakini wengine wakipata dawa kutokea kituo cha tiba cha Ummu Shifa, naye mwenyewe pia akihusika na mambo kadha wa kadha wa dua. Maajabu tunaona muda mwingine hata akikunyosha kidole katika tatizo linalokusibu wewe unapona. Maalim, vipi umejihusisha na masuala ya madrasa wakati watu wanakujua wewe ni mtu wa dua?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi madrasa nayo muda mrefu.
Ndio.
Muda mrefu tunakwenda mwaka kama wangapi? Watatu na tafuta wanne nafikiri. Sasa kusema kujihusisha swala la madrasa na dua ndio shughuli zetu kiufupi. Kile ambacho nicho nacho mimi nabii nikiwache, nikiondoka duniani makusudi watu wasende kwenye ushirikina. Leo utawatoa watoto hawa ambao watafundishwa tauhidi, watafundishwa majambo mbalimbali, watajua namna ya kujisomea kimashakili wakiumwa mtoto, lolote litakalokuwepo. Ala kuli hali, lengo na makusudio hawa watoto waje wao wawe watu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiwe watu wa matunguli. Hayo ndio maksadi. Hichi ninachokijua basi nikiondoka duniani basi athari ibaki, ndio makusudio.
Kutoka jina la Sheikh Shabani mpaka kuitwa Maalim Shabani ni kwa ajili ya kushika fimbo kama hivi ama kuna nini ya ziada hapa?
Yaani iko vipi kwamba Shabani ndio jina lenyewe.
Naam.
Maalimu, yani watu wengi wamezoea sana kuita mwalimu.
Ndio.
Yani kwa mtaa unasikia Mwalimu Shabani, Mwalimu Shabani, Maalim Shabani. Sasa wengine wanaita Maalim Shabani. Ala kuli hali Maalim imekuja lakabu ya hili jambo. Yani limeongezeka kwa sababu ya huku kudarasisha hawa watoto. Na watu wakiniona na Maalim Shabani nataka nilete mtoto wangu madrasa. Maalim Shabani kadha. Ndio hivyo. Na zile darasa ambazo tunazozifanya katika mtandao kule kwenye YouTube na sehemu mbalimbali ndio imekuwa hivyo. Ndio mpaka hilo jina ndio limekuwa maarufu zaidi kuliko lile jina lenyewe la asili.
Takriban mwaka wa 4 sasa unakwenda, kipi kimekupa msukumo kuanzisha elimu hii ya dini ama kuanzisha madrasa kwa lugha fupi?
Alhamdulillah kwamba msukumo ulionipa, kwanza sisi madrasa yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza hatupigi dufu.
Tayib.
Jambo la kwanza. Na sio kama hatupigi dufu nasema haramu au halali, sipo huko.
Naam. Sawa.
Na pili kilichoniletea msukumo wa kuanzisha hii madrasa, madrasa zipo nyingi, umeshanifahamu vizuri. Na kilichonipelekea nifungue madrasa ya kwangu mimi kama mimi, japo mazingira sio rafiki, lakini sehemu zingine watu hawasomi. Mshanifahamu vizuri. Watu wanakwenda wakirudi, wanakwenda wakirudi, na ndio maana madrasa yetu sisi unakuta vipo watoto ni wadogo wadogo, ndio hao hao tunadili nao. Baadhi ya madrasa mtoto kuanzia miaka 5, 6, 7 hawamshughulikii. Tena kuna pati sasa zinawekwa, wale chekechea chekechea watakuwepo huko, wakubwa hapa. Tena mara nyingine mwalimu akiingia madrasa anadili na wale saizi ya kati, na wale walimu wengine wale watoto ndo waje wawafundishe vile vitoto. Ina maana mwalimu anakuwa hana muda na vile vidogo vidogo. Tukasema hapana, haya ni makosa. Sisi tumeanza na hawa hawa wadogo mpaka wakifika kwenye miaka 15 basi tayari maneno ya Mwenyezi Mungu yashakuwepo ndani ya vifua vyao. Ndio maana hilo limenipelekea chachu kubwa sana kufungua hii madrasa. Na lingine pia tarbia, kuwafundisha hawa watoto malezi ya Kiislamu. Ndio maana alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu hatujafikia 100%, lakini kwa asilimia kubwa walillahi alhamdu hawa watoto wanakwenda msikitini pasina kuambiwa. Ukienda msikitini utawakuta wanasali. Hata kama wewe haupo, hata kama ikiwa si muda wa darasani, mara nyingine mpaka usiku unaweza kukutana nao msikitini. Na ni wadogo tu. Tayari yale mazingira ambayo sisi tumewafundisha na tunawalea hawa watoto, lengo wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah mwelekeo tunauona.
Lengo wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah mwelekeo huu unaonekana. Mtazamaji, hii ni hali halisi kupitia hapa Maalim Shabani Online TV, na leo tukiangazia Madrasa Tarbia iliyopo pembezoni kidogo mwa wilaya ya Temeke katika eneo hili la Chamazi, ambapo Madrasa Taufik, ambapo tumefika hapa na kuwaona vijana hawa wadogo wakianzia na umri mdogo kama vile ambavyo imezoeleka katika elimu za kawaida, husema labda chekechea ama nasa, lakini yeye madrasa hii akiwapokea wanafunzi wadogo kabisa akianza nao.
Madrasa Tawfik.
Labda mwalimu, mtazamaji anataka kujua ulianza na wanafunzi wangapi, labda na mpaka sasa Taufik kuna wanafunzi wangapi?
Tulianza na wanafunzi watatu, ikiwa mtoto wa kakangu, lakini sasa hivi hayupo, amehama, anaishi huko sehemu nyingine.
Naam.
Na kuna kiufupi walikuwa watatu na mtoto wa rafiki yangu Sheikh Hamisi ambaye nipo naye, jumla walikuwa ni watatu. Ndio nilianza nao, na sehemu ambayo nilikuwa nao nilikuwa nikiwafundisha iki chumba hichi ndio tulikuwa tunawafundisha watatu.
Hapa ndani
Hatukupitisha sisi mwaliko kusema watu waje, hapana. Wale watoto watatu watu wakawa wanasikia mtaani hapa, watu wanasoma, wanasikia tu hivi watu wanasoma.
kuna madrasa
Mbona hapa kila siku tunasikia asubuhi? Na utaratibu ambao tulianza nao mwanzo, hawa watoto wanaenda shule saa 1. Hapa walikuwa wanakuja saa 12 kamili.
Tayeb.
Saa 12 nawafundisha kwa kutumia saa hili limoja.
Limoja.
Ikifika saa 1 wanaondoka wanakwenda shule.
Wanaondoka na kwenda shule.
Ndio ilikuwa tumeanza kwa staili hiyo. Baadaye akaongezeka tena mwingine, wakawa watatu. Baadaye wakaongezeka tena mwingine, hivyo hivyo tukaenda taratibu taratibu, tukabidi tuue sasa ule mfumo wa kuja saa 1 mpaka saa 12.
Kwa hiyo saa 12 mpaka saa 1
Saa 1 kwa sababu watachelewa shule, kwa sababu washaanza kuwa zaidi ya watano sita. Umfundishe huyu, umfundishe, umfundishe huyu, watachelewa skuli. Tukasema tufanyeje sasa? Mimi akili yangu ikanipa, nikasema huu muda wache waende shule. Wakiamka watu wache waende shule.
waende shule
Wakirudi kuanzia ile saa 10 tutakuwa nao mpaka saa 2. Yani tutaongeza muda wa usiku.
usiku.
Tutakuwa nao. Tukaona tuue huu muda wa asubuhi tusiwabebeshe mzigo mkubwa, ili tu huu muda tutaufidia usiku. Na kiufupi tulianza na wanafunzi watatu.
Kiufupi, Madrasa Taufik ilianza na wanafunzi watatu na mpaka sasa idadi ya wanafunzi ni kama hii ambayo unaiona hapa. Alhamdulillah, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu madrasa hii inapendeza kutokea chumba hiki kidogo cha awali, lakini sasa kuwa katika eneo hili. Mengi ambayo wanakutana nayo maustadhi hawa, walimu hawa ambao wanafundisha elimu hizi za dini katika namna moja ama nyingine. Labda mwalimu, kwa sasa mwanafunzi wa juu kabisa hapa kwako, najua alianza na alifu, maana ukianza na wanafunzi wawili mpaka sasa kuwa na wanafunzi wengi hawa, bila shaka ulianza na alifu. Labda sasa mwanafunzi wa juu kabisa hapa Taufiki yuko juzu ya ngapi, labda niseme hivyo?
Mwanafunzi kwanza, sisi tuna mwanafunzi ambaye tumemtoa pia tumeshampeleka boarding.
Tulikuwa naye hapa tumemsomesha, alikuwa na juzu 7 sijui 8 kitu kama hicho. Baada ya hapo tukamtoa yule mwanafunzi. Ni wale ambao wamefeli darasa la 7. Tulikuwa nayo pia. Sasa tukawa tumempeleka Zanzibar, anaendelea na hifadhi al-Qur'ani kule. Na hiyo ndo fikira ambayo iliyopo. Wale ambao watakuwa wamefeli kwenda skuli, ambao watakuwepo wamefeli darasa la 7 kwenda mbele, wakirudi tena hapa, sisi hatuwabakishi hapa, tunawapeleka katika shule ya boarding ambao wataendelea na kuhifadhi Qur'ani zaidi ili kumbadilishia mazingira, isije akaona uchovu na kuchoka. Alhamdulillah, hapa mwanafunzi wa juu kabisa wana juzu 5 nafikiri. Naam.
Na mara nyingi tunaona labda mathalan kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sehemu mbalimbali kunakuwa na mashindano ya tahfidhul Qur'an. Labda Taufik kama Taufik Madrasa, mna mpango gani na hilo? Mnakwenda kwenye yale hamwendi, ama labda nini mipango ambayo mnayo katika tahfidhul Qur'an kwa wanafunzi wa Taufik?
Alhamdulillah, sale zuri. Sisi hapa kwa kweli tuna utaratibu, tuna mpango ambao tumeuweka. Allah akitupa nguvu na uwezo na kama watu watatusapoti kwenye hili, tunataka tufanye mashindano ya Qur'ani ambayo huenda sana miezi mitatu mbele, tegemea na nguvu vile itakavyo, kwa sababu mashindano haya hawa watoto lazima waandalie japo tasadaku ndogo ile ya kuwatia moyo. Japo hata shilingi 50,000, japo masafu, japo hiki na ule mkusanyiko utakaokuja, watakuja watu mbalimbali pale, uandae tasadaku ya chakula, upate mchele japo kilo 100, wapishi, mshanifahamu, mpate mahema yale ya kukaa pale, kukodi speaker zile, ni vitu ambavyo kidogo vina gharama, lakini tulilitamani hili muda mrefu kwa sababu tuna watoto hapa wamehifadhi Qur'ani, wengine juzu 3, wengine juzu 2, wengine juzu 1 wamehifadhi. Tunataka tuanzishe huu musabaka lengo kuwashajihisha watu wengine wakihifadhi kitabu cha Allah. Hilo tunalo. Kama Mwenyezi Mungu ataturuzuku nguvu, basi aliwezi kukatiza mwezi tutalifanya. Lakini kwa sababu kama tutalifanya sisi wenyewe kama sisi, basi itabidi lichukue muda, kwa sababu muda wenyewe tunajiungaunga kama unavyofahamu wewe mwenyewe. Naam.
Mwalimu, umetoka katika niseme chumba kidogo na sasa upo katika eneo hili. Nadhani madrasa inatanuka, Taufiki inatanuka. Labda changamoto ambazo unakutana nazo pindi tu akijitokeza mtu kama hivyo kusema kwamba labda mahali mimi nataka mwezi ujao inshallah mwezi 8 labda mfungo 7 au mwezi 8 mfungo 8 tufanye mashindano ya tahfidhul Qur'an. Ukoje na hili? Kwanza tukiangalia, tukichukulia eneo dogo ile ambalo unafundishia hawa elimu akhera.
Alhamdulillah kwamba sisi kwanza changamoto kubwa hali mwenyewe kama ulivyoona uhalisia kama ulivyo. Sisi hapa kulikuwa washafika wanafunzi, kuna wengine huwa tunawakataa. Wakija tunaambia jamani nafasi haipo. Kija tunaambia nafasi haipo. So kama nafasi haipo, muda wa kuwafundisha hatunao. Yani ili eneo sio rafiki sana kujaza watu wengi. Wanafunzi waliokuwepo hapa ina maana wanakava hii nafasi iliyopo.
Eneo sio rafiki sana kufundisha wanafunzi wengi. Bila shaka kauli hii itakugusa wewe. Kwa nini eneo hili si rafiki ili hali wanafunzi wengine hawa wapo? Labda mwalimu, kwa nini si rafiki?
Si rafiki kwa sababu ni dogo. Kwa sababu hili unavyoliona hapa huwezi kuweka wanafunzi 100, huwezi kuweka wanafunzi 200, huwezi kuweka wanafunzi 300, sio kweli. Na kama ingelikuwepo limepatikana eneo zuri, sisi tuna istidadi ya kuchukua wanafunzi hata 100, mshanifahamu, kwa wakati mmoja, na wakasoma na wakahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu na hata kuongeza nguvu ya walimu, mshanifahamu eh? Kwa sababu mbele tunapokwenda tuna mkakati tunataka tufanye. Wanawake watakuwa wanahifadhishwa na wanawake na wanamume watakuwa wanahifadhishwa na wanamume. Yani ndio mkakati ambao tunatamani ziwe darasa za kina mama, mshanifahamu vizuri, watu wazima, lakini ndio nafasi hairuhusu.
Nafasi hairuhusu. Mkakati uliokuwepo wanafunzi wa kike wafundishwe na walimu wa kike, wanafunzi wa kiume wafundishwe na wanafunzi wa kiume, lakini eneo hili si rafiki sana, eneo hili ni dogo. Mtazamaji, hii ni hali halisi, na leo tukiangazia Madrasa Taufiki iliyopo pembezoni kidogo mwa wilaya ya Temeke katika eneo hili la Chamazi, ambapo tumefika hapa Mudir Maalim Shabani bin Hassani, nikiwa naongea naye kwa namna moja ama nyingine. Kilio chake eneo hili halitoshi. Vipi tushindwe kufanya harambee ya kutafuta eneo jingine la kupokea walau wanafunzi 100 kwa wakati mmoja? Wanafunzi 100 tukigawanya kwa 20 20 mathalan ni vyumba vitano.
Tukigawanya kwa 30 30, basi at least vipatikane vyumba vitatu ama vinne, kuwe na sehemu kidogo ya mwalimu labda wa kiume, kuwe na sehemu labda ya ukti wa kike kwa ajili ya kupanga ile mikakati yao jinsi gani waingie juzuu ya kwanza, waingie juzuu ya pili, ama kipi wakifanye katika wanafunzi hao. Mathalan amejitokeza mtu Maalim Shabani. Maalim, nimeona hali halisi ukiangazia Madrasa Taufiki na wewe mwenyewe ukizungumza ile eneo sio rafiki sana. Nataka niwatafutie eneo labda kama Taufiki, hii kauli mtaipokeaje kutoka kwa mdau ambaye atajitokeza?
Sisi kwa kweli tutamshukuru na tutamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri. Na tutamwombea dua sana na tutalipokea kwa mikono miwili. Yani kiufupi, ndugu mtangazaji, kwamba hii hali unavyoiona hapa tumesema hali si rafiki, lakini mara nyingine hapo hapo watu waweza wakajiuliza maswali, mbona wao wapiga debe kwenye madrasa zingine hali ya kuwa wewe mwenyewe kwa sababu wanatuona sehemu tofauti tofauti. Kiufupi eneo sio rafiki na sio nini, lakini hii ni dini ya Allah. Inawezekana ukaona sehemu pengine hali imekuwa dhaifu, sehemu umeng'ang'ania tu mimi madrasani kwangu. Sisi walillahi alhamd, eneo si rafiki, lakini tumefunika japo hapo juu kidogo. Tunapata hapa tunakaa wanafunzi
Kiasi ambacho kwa mvua ikinyesha
aturoi, tunakaa wanafunzi hapa zaidi ya 20 30, unaweza wakafika wanafunzi kama hao. Mshanifahamu. Lakini kuna baadhi ya sehemu wewe mwenyewe shahidi tulipoenda huko mazingira tulipoyaona. Sasa kiufupi niseme kwamba tukipata eneo tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutamwombea dua huyo mtu, na Mwenyezi Mungu atamlipa kila la kheri, kwa sababu hichi atakachokiwekeza atapata thawabu mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ile sadaqatun jalia, miongoni mwa sadaqatun jalia ni vitu kama hivi, ardhi haiishi. Kiufupi sisi tutashukuru sana sana.
Labda tu mtazamaji pindi ameliona hili, aidha wa ndani ya nchi ama nje ya nchi, ameguswa na hili. Labda nyinyi kama Taufiki pembezoni hapa kwa majirani zenu, labda ama eneo la karibu hapa lipo eneo ambalo labda mtu amesema kwamba mkija hapa tutazungumza ile eneo nitawaachia, labda mmeshajaribu kuzunguka kupata eneo?
Maeneo yapo mengi tu.
Kwa maeneo ya huku.
Maeneo haya huku yako mengi tu. Mfano kama hapo juu kuna eneo hapo mlipopita tu kuna mteremko, kuna eneo hapo linauzwa. Ile eneo linauzwa milioni 4. Lakini kama tazungumza naye vizuri anaweza akatupunguzia, lakini nilishai kuongea naye akaniambia ile eneo linauzwa kuanzia hapa na ni eneo kubwa tu.
Tumekuwa tukizunguka mara kwa mara mimi na wewe kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kuwaombea misaada wanafunzi mbalimbali, wajane, mayatima na mambo kadha wa kadha, na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, wahisani wanatuunga mkono ama wanatushika mkono. Kwa nini hukufikiria kuanza kuiombea kwanza Madrasa Taufiki ipatiwe eneo kabla ya kwenda kwa wengine? Kipi mwalimu kimekupa msukumo uanzie nje kwanza alafu ndio uje ndani?
Kiufupi kwamba tunachokusudia sisi ni dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Kokote kule kutakapokuwepo watu wapate maneno ya Allah, watu wamtambue Mwenyezi Mungu, watu waijue dini yao na dunia yao. Watu wasome skuli, wawe mainjinia, wawe madaktari, iwe sekta yoyote ile ambaye mwenyewe mtu atakayokuwa ameipenda, lakini hapa Allah wake awepo kwenye kifua chake, asimtupe. Mshanifahamu? Na hii dini haihitaji rangi, eneo, kabila, sehemu, dhehebu, nini. Tunahitaji watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi nashajihisha vile kwa ajili ya maslahi ya umma, sio kwa ajili ya maslahi ya Maalim Shabani, hapana. Na upande wa pili kwamba lengo la kufanya vile kuwaonyesha pia watu, jamani, mimi nachokihangaikia ni dini, sio maslahi yangu binafsi. Mshanifahamu vizuri. Kama ingelikuwa ni maslahi yangu binafsi au na faida mimi inaingia, basi ningeanza kujipambania mwenyewe. Nijipambanie mpaka nione sasa mimi nimekaa vizuri, walimu washapata sehemu nzuri, kiwezekana hata walimu wapate sehemu za kulala, wao wanalipwa hata mshahara, kwa sababu hata hapa hamna mwalimu anayelipwa. Watoto wajitoa tu. Lakini mimi nachoangalia ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu kuta mapungufu zaidi kabla hujaona, na hii ndio ilikuwa ni sifa ya masahaba. Na laiti watu wote kama tungelikuwepo tunayafanya haya, ili dogo nilolifanya mimi sijisifii kwamba ni mcha Mungu sana au mimi na akili sana, lakini hii picha kama watu wote tungelikuwepo tuna moyo kama huu kwenye Uislamu, hata yale mafungu mafungu yasingalikuwepo, magomvi yasingalikuwepo, kwa sababu kila mmoja anatamani kwamba pale pana mapungufu zaidi, bora pawe pale kwanza alafu paje hapa. Lakini sisi tulivyo maisha yetu tunavyoishi, kila mmoja anasema kwanza mimi alafu wengine. Kiufupi muhangaiko wetu, Tunaofanya na harakati zetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikuta sikuanza kuzungumza hapa, ni muda mrefu, inafika hata mwaka hata miaka mingapi tuka tuanze harakati za kupita mtaani kwa wajane na kwa mayatima na kupitia sehemu ambazo zenye mapungufu. Umeshanifahamu? Tumekwenda sehemu, mtu anatuma pesa, tunaenda kiwanja kinagombolewa, kinalipwa kile kiwanja, umeshanifahamu vizuri, zinatolewa pesa keshi, watu wanalipa na kiwanja kinakuwa kwenye mikono ya Waislamu. Sehemu zingine mtu hana nyumba hata ya kulala, sehemu vitu kama hivyo. Kwa sababu yote tunarudi pale pale, kwanza ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea hivi ni hali halisi kupitia Maalim Shabani Online TV, na leo tukiangazia Madrasa Taufiki. Tuko hapa na mengi umesikia kutoka kwa mudiri Maalim Shabani. Umezoea kumuona katika dua tu na visomo mbalimbali, lakini hili Maalim limetokea hapa na leo nimemkuta hapa akiwa na fimbo yake. Sijajua kama ataenda kwenye kituo cha Umu Shifa kule kwa ajili ya kuendelea dua, ama leo ameamua kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanaendelea. Maalim, maswali yangu mawili, labda mtazamaji ameguswa na hili, ameziona changamoto hizi ambazo umeweza kuzizungumza. Kwanza nataka kujua labda hapa unapokaa mathalan ni kwako, na kama je ni kwako, akiamua sasa Maalim badala ya kutafuta kiwanja, kwa nini hapo hapo tusiboreshe, tuvunje, tujenge labda gorofa mathalan, chini iwe madrasa, juu ya nyumba yako? Juu ya hili unalizungumziaje Maalim kwa upande wako?
Lote tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutasema alhamdulillah, kwa sababu hapa ni kwangu, sio sehemu labda
Utakuwa tayari pavunjwe labda chini madrasa juu nyumba, au chini nyumba juu madrasa?
Tashukuru kwanza kwa sababu ni eneo la kwetu. Hilo mtu akijichosha bwana, chini fanya madrasa, juu fanya nyumba, au juu madrasa, chini nyumba. Walillahi alhamdu, sisi tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutasema alhamdulillah.
Na Maalim, labda kwa kumalizia, mara nyingi unakuwa upo kituoni kwa ajili ya dua mbalimbali ukiwafanyia watu wenye mashakili ama matatizo mbalimbali pale Ummu Shifa. Na tumekuja hapa Madrasa Taufiki tumekuta wanafunzi kama wengi wao kwa juzuu ya 7, juzuu ya 5 na kushuka chini kidogo. Kuna muda hupo kabisa hapa. Harakati hizi za wanafunzi hao kuhifadhishwa zinakuwaje labda kwa taratibu za hapa Taufiki?
Alhamdulillah kwamba mimi kipindi nimeifungua hii madrasa nilijua tu kwamba sitaweza kustahimili moja kwa moja kuwepo katika eneo la madrasa. Muda nitakuwepo, muda nitakuwa sipo, muda mwingine nitasafiri, muda nitakwenda hivi, madrasa itakwendaje? Bahati nzuri mimi mke wangu anajua Qur'ani, alhamdulillah, sihaba anaifahamu, na yeye mara nyingi ninapoondoka ndio anakava hii nafasi, hao watoto ndio anawasimamia. Na kweli ilikuwa hali si nzuri, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ana majukumu ya kifamilia ndani, ushafahamu, ashughulikie mtoto hiki na kile. Na rafiki yangu anaitwa Bwana Sheikh Hamisi, ni jirani tu hapo, ndio waasisi sisi wa hii madrasa. Na tao nilikwambia tulianza na wanafunzi watatu, mmoja mtoto wa kakaangu, wawili walikuwa ni watoto wake yeye. Na ndio hiyo fikra tuliianzisha sisi, mbele itakavyokuwa watoto wasome. Na alhamdulillah mkewe naye pia amehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu na anafahamu, anaitwa Mama Hussein, walillahi alhamdu, Mungu amjaze kheri, kwamba wao sasa hivi ndio wamekuwa sasa wanaendesha pindi mimi napokopo sipo kwenye taratibu za dua, unapokopo katika majambo mengine, wao ndio asubuhi, mchana, jioni wanakuwepo na hawa watoto.
kwenye taratibu za dua, Na madrasa, labda tu swali la mwisho Maalim, kwamba inakuwepo kwa siku zote ama kuna siku labda wanafunzi leo hawaji madrasa labda kwa ajili ya usafi na mambo mengine majumbani mwao?
Siku moja tu tunaitenga Ijumaa, wanakuwa wanapumzika, wanakuwa hawaji kabisa, lakini wanakuja sasa hivi tumeweka utaratibu, wanakuja kuanzia asubuhi mpaka saa 4 Ijumaa. Wakitoka hapo sasa tena mpaka Jumamosi. Lakini siku Yani sisi kwanza madrasa yetu hatuna Ramadhani, hatufungi sisi mwezi wa Ramadhani na wala hatuna likizo hapa.
Jumamosi ndio wanakuwa full time.
Ndio maana hata mzazi akija huwa tunampa ule utaratibu wetu. Hatuna likizo ya mwezi wa Ramadhani. Ikifika siku ya Idi sisi watoto tunawapa siku 4, wakishasherehekea Idi wanarudi madrasa. Ramadhani yote sisi tunasoma. Umeshanifahamu? Mfano kama Idi mwezi tuna labda kama zile za Ramadhani, zile mwezi wa Ramadhani, ile tunakwenda kwa mahesabu na Idi yake huwa inajulikana kwamba wenda kesho, kesho kutwa ikawa Idi. Basi huwa tunatoaga wiki moja tu basi. Ikiisha Idi baada ya sita tu watoto wanarudi tena madrasa. Ndio utaratibu tunaoweka. Kiufupi sisi watoto siku zote hapa wanakuja kusoma, ila Ijumaa na Ijumaa kuanzia saa 4 Ndio tunawaruhusu mpaka Jumamosi.
Vilio vyenu vikubwa walimu wa madrasa ni ada za watoto hawa, na imezoeleka madrasa unakuta labda mtoto ni shilingi 100 kwa siku, shilingi 3000 kwa mwezi. Labda sijajua kama Taufiki taratibu hizi mkoje nazo, na pia huwa kuna swali jingine tu la mwisho ambalo ukimalizia nitahama upande wa pili. Taratibu hizi za ada zikoje kwa wazazi wa wanafunzi hawa? Lakini pia mathalan labda mtazamaji atataka kujua hapa kuna wanafunzi wenye wazazi wao wote, ama labda kuna wanafunzi wengine yatima ambao uko nao hapa Taufiki?
Alhamdulillah bwana mtangazaji, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo swali kwamba kiufupi ada ni shilingi 100 kwa siku.
Kumbe sijakosea.
Hujakosea, ni shilingi 100, na maana kwa mwezi inakuwa ni shilingi 3000. Lakini katika ni majambo ya kusikitisha, sijui ndio Mungu anatutahini au sijui ndio neema, Allahu a'lam, Mungu anajua zaidi, kwamba hiyo pesa yenyewe pia haitoki. Tuna wanafunzi zaidi ya 40, lakini katika wanafunzi hao unakuta wanatoa 10, wanatoa 5. Na hiyo watano wenyewe sio kama wanatoa labda akifika tu mwisho wa mwezi mtu anatoa, hapana. Mtu anakaa miezi mitatu minne ndio akifika huko, bana 5000 hii napunguza deni, mshanifahamu vizuri. Na katika hao 40 pia tuna mayatima tunao hapa, wao hawalipi kabisa, hatuwatozi chochote. Hawatoi chochote. Hiyo ndio taratibu yoyote kwa yatima hatumtozi kitu, japo hatuna chochote, lakini na sisi tunatoa nguvu yetu tu kuwaenzi hao watoto vipi na wao watapata elimu, na tunao wengi alhamdulillah wanasoma. Kiufupi kwenye swala la ada ni mtihani, na wengine ambao ndo kama nilivyokuambia ni mayatima. Yani kiufupi sisi tunajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunategemea ujira kwa Allah. Tunasema na hatujawahi kumfukuza mtu kwa sababu Kakosa ada.
kakosa ada.
Sisi kilio chetu tutakwenda kulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tulifanya na tulifanya na tulifanya. Isije tusema alifukuzwa pale yako. Sisi kwa mambo mengine tunakufukuza.
Ila sio ada.
Sio ada. Ada tumfukuzi mtu. Kwa sababu tunajua kwamba mtu anachokifanya anakijua. Kwa sababu kuna matuition watoto wanakwenda wanalipa zaidi ya shilingi 3000. Huko skuli watu wanakwenda watu wanalipa zaidi ya 3000. Iwaje shilingi 100 kwa siku mtu imshinde? Lakini tunaona labda watu hawatilii ihtamu hili jambo umuhimu. Sisi kwa sababu tunajua umuhimu wake, nini tunachokifanya, ndio maana hatumfukuzi mtu, tunaacha tu watu waendelee kusoma na Allah sisi atatulipa. Ila kama mtu ataguswa, kwa sababu watu wanaokaa hapa mara nyingi ndio hivyo hivyo, mara nyingi wanachoka. Ili kama mtu atataka kuwatia moyo, basi sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu alete hiyo tasadaku yake iwasaidie, japo mtu akifika hata ile mwisho wa mwezi tu apate japo hata shilingi 50,000, aone da kweli japo imepita 50,000 si lolote, si chochote, atanunua nini kwa mwezi mzima? Ni hali tu ya kumtia tu moyo tu. Kiufupi ni hivyo.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni Hali Halisi, na leo tukiangazia Madrasa Taufiki iliyopo wilaya Temeke jijini Dar es Salaam, eneo la Chamazi. Tuko hapa maarufu kituo. Kama unakuja madrasa hii kuja kuangalia, kuja kuhakiki, lakini pia kuja kujionea haya ambayo yako hapa, shuka kituo kinachoitwa Bamia. Mpigie Maalim Shabani kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, naye atakuelekeza moja kwa moja uweze kufika hapa. Maalim, kwa kumalizia, nini unawaambia wadau? Kilio chako Madrasa Taufiki, nini ambacho unataka labda wadau wasikie kilio chako, wasikie kilio chenu, ama wasikie kilio chetu, waifanyie Taufiki?
Sisi kiufupi tunataka madrasa. Tunataka madrasa, tupate sehemu nzuri. Tukipata hata sehemu ya vyumba viwili vitatu itatutosha. Ila mradi hao watoto wapate madrasa, sehemu nzuri wasome, wapate kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine pia tunawaomba watushike mkono, watuunge mkono sana. Mshanifahamu? Japo watu watajiuliza, ikiwa wewe mwenyewe Maalim Shabani kwako kuna mashaka, mbona ukipata zile pesa wapeleka kwingine? Mimi nimesema tokea mwanzo, nachoangalia ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshanifahamu vizuri. Sijali hapa anayesimamia mara nyingine ni mke wangu na mke wa Sheikh Hamisi. Sisi tunafahamiana. Sisi hata tukila matembele, tukinywa maji, tutalala, shughuli itakwenda. Mshanifahamu? Wengine waenda hawana istidadi kama ya kwetu ya kujitoa. Inawezekana sehemu nyingine usipopeleka nguvu madarasa ikafa. Lakini sisi tuliamua kujitoa, basi tumejitoa. Na mwisho tu niwaambie jambo moja. Hapa ndo tulipomkamata yule mwanga yule. Hapa hapa. Mshanifahamu vizuri? Na ndio maana inapigwa sana vita hii madrasa. Inapigwa sana vita na washirikina na wanga, lakini mimi niseme tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashinda tu.
Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashinda. Mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia Maalim Shabani Online TV, kumbuka kuna kipindi tulikirusha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV, binti wa miaka 13 aliyekamatwa uchawi ni katika madrasa hii. Hebu jiulize ilikuwaje, lakini mengi uliyasikia katika simulizi ile ya kusisimua. Komenti zenu tuliziona, lakini yote nikwambia tu hii ni hali halisi. Narudia kukwambia huu ndio ubao wanaofundishwa vijana hawa elimu akhera. Ubao wenyewe ndio huu. Eneo ni dogo kamili ambalo unaona hata mimi niliposimama hapa ni eneo finyu kabisa. Vipi usiguswe? Wasiliana na uongozi wa Madrasa Taufik kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa za Maalim Shabani. Tasadaku yako, kama kuna eneo ambalo linahitajika zaidi, basi ni eneo la kuwatoa vijana hawa eneo hili kuwapeleka katika eneo kubwa kidogo, ili walau elimu yao iweze kuongezeka na wao wakifurahia eneo ambalo wapo. Maalim kuna kipindi anakuwa hayupo hapa, wa mke wake yupo hapa, lakini msimamizi wa kipindi hiki Maalim Hamisi naye pia ni mmoja wa walimu ambao wanafundisha haya. Nirejea kuambia tu hii ni hali halisi kupitia Maalim Shabani Online TV. Baada ya mapumziko utamsikia mwingine.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo ambalo limepita hapo, sasa niko na mmoja wa maukti ambao nimakuta hapa Madrasa Taufiki. Yeye tu mara tu baada ya mudir kuondoka hapa, yeye hujihusisha kuwaendeleza wanafunzi hawa. Kwanza labda ukti, watu wanataka wafahamu jina lako na changamoto hizi ambazo mnakutana nazo kwa upande wenu hapa Madrasa Taufiki.
Mimi naitwa Salati Hai.
Changamoto hizi ambazo mnakutana nazo hapa, wanafunzi wanahudhuria masomo vile ambavyo inakuwa inatakiwa, ama kipi ambacho, kwa sababu wewe ni mzazi lakini vile vile ni mlezi, mengi unakuwa unayashuhudia hapa, labda changamoto ambazo mnakutana nazo kwa wanafunzi hao ambao wanakuja hapa Madrasa Taufiki.
La kwanza, wazazi wanakuwa hawana ushirikiano na sisi walimu.
Naam.
Alafu wanashughulikia sana masuala ya shule kuliko madrasa. Kwa unakuta saa nyingine mwanafunzi wiki nzima hajaja, taarifa hatoi. Sasa inakuwa ni changamoto kwetu sisi. Sasa unashindwa umchukulie vipi kwa sababu anatakiwa atoe taarifa kwamba mwanafunzi labda anaumwa au lakini hasemi, wiki nzima mwanafunzi haji. Sasa ukiangalia sisi tunaenda kwa utaratibu wetu kwamba siku hii tunahifadhi, siku hii tunasoma. Ina maana siku zile atakazokuwa amekata sisi tutafanya nini? Anaturudisha nyuma. Anaturudisha.
Nyinyi niseme ni wazazi ambao mnakaa nao muda mrefu sana hawa, pindi tu mudiri anapokuwa hayupo hapa, labda taratibu za masomo hasa zaidi tukitoa Qur'an, msabaka Qur'an ama tahfidhul Qur'an, labda ni masomo gani mengine ambayo wanakuwa wanayapitia wanafunzi hawa?
Sisi tulikuwa tunasoma hifdhi, tunasoma nanili, tunasoma hadithi.
Naam.
Lakini sasa muda unakuwa hautoshi. Muda unakuwa ni mdogo. Wengine wanaingia, sasa unakuta mwingine anaingia saa 12 darasani katoka shule. Sasa unashindwa umfundishe nini? Umfundishe hadithi, umfundishe sura zake au kwa hiyo tumeamua kwamba bora tufanye nini tu, tushughulikie Qur'ani tu kwanza. Wanasoma sura zao na wanahifadhi. Kwa hiyo masuala ya hadithi, fiqhi tumeweka pembeni kwanza kutokana na muda unakuwa ni mdogo.
Hapo awali nimeongea na mudir na ametanabaisha kwamba yeye kazi yake kubwa ni hii kufundisha, na ndio maana akapachikwa jina ama akapata jina la kuitwa Maalim. Labda na wewe ukiwa kama mwanamke, kipi kimekuvutia mpaka ukaamua na wewe uingie sasa kufundisha elimu hii ya dini kwa vijana hawa ama watoto wako hawa?
Mimi nilikuwa napenda tokea zamani, tokea nasoma.
Sisi tulikuwa tuko madarasa makubwa. Kwa hiyo saa nyingine tunaingia kwenye madarasa madogo tunawafundisha. Kwa hiyo nilikuwa napenda. Kwa hiyo niliposikia kwamba nataka kuanzisha madrasa, nikasema basi ni jambo la kheri. Lakini kutokana na muda na mimi natakiwa nishughulikie mambo mengine ya kifamilia, lakini nitasema nitaingia darasani na nitasomesha kutokana na muda nitakaokuwa nao. Kwa hiyo nilipenda somo kweli.
Tumekuja hapa lakini pia lengo kipindi hiki ni hali halisi, na tumekuta changamoto hizi ambazo wanafunzi eneo hili ambalo wamekaa ni eneo finyu, lakini uzuri tu kwamba Mwenyezi Mungu amewashika mkono kidogo, wako katika eneo liko salama, hata ikinyesha mvua wao wanakuwa katika eneo ambalo liko vizuri. Mudiri amezungumza kwamba kama atatokea mfadhili, likipatikana eneo jingine itakuwa aula zaidi. Sasa sijajua na nyinyi kwa upande wenu mmelipokeaje hili ama mnatakaje zaidi mfanyiwe labda na hawa ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Hali Halisi?
Ni tunaomba dua kila siku yatokee, kwa sababu tukisema tuambie wazazi bwana changeni tununue sehemu, yani ni ngumu sana. Hawawezi. Kwa hiyo tunaomba na tunatamani tupate eneo kubwa. Tunatamani tuwe na wanafunzi wengi, tuwe tunahifadhisha wanafunzi wengi, watoke wanafunzi wengi, kwa sababu tunashindwa kupokea wanafunzi kwa sababu eneo letu ni dogo. Kwa hiyo tunatamani tupate eneo ambalo ni kubwa. Alafu isitoshe tuwe na sehemu ya kama wanawake wasome, wanawake wasomeshwe na wanawake wenzao, na wanaume pia wanaume wenzao. Kwa sababu inakuwa ni mtihani, watoto wengine ni wa kike ni wakubwa, tunashindwa kupokea na wanafunzi wakubwa kutokana na mazingira ni madogo. Kwa hiyo tunatamani na wale wakubwa wakubwa pia na wenyewe wanaingia darasani wanasoma. Lakini ukiangalia kuna watoto wa kiume wakubwa, watoto wa kike wakubwa, inakuwa ni mtihani.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tunaendelea nikwambie tu hii ni Hali Halisi kupitia Maalim Shabani Online TV, na leo tukiangazia Madrasa Taufiki iliyopo wilaya Temeke nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Chamazi, ambapo tumefika hapa na hali halisi kama hivi ambavyo unaiona. Wanafunzi wako hapa takriban 40 hivi kuendelea, wanachukua elimu akhera kupitia hapa kwa ustadh ama niseme Maalim Shabani, lakini pia wakiwepo maukti wawili wakisaidiana pindi tu mudiri anapokuwa yupo katika harakati za dua katika kituo cha Ummu Shifa. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu twende hatua kwa hatua. Hii ni Hali Halisi. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni Hali Halisi, na tukiwa tuko mwishoni mwa kipindi chetu, niko hapa na mmoja wa walimu wengine ambao wako hapa. Labda tu nikwambie mtazamaji, madrasa hii, Madrasa Taufiki, inafundishwa na walimu takribani wanne hivi, wa kiume wawili na wa kike wawili. Wote Mwenyezi Mungu amewapa taufiki na wanafundisha Madrasa Taufiki kwa namna moja ama nyingine. Lakini kilio kikubwa eneo hili ambalo wao wanafundishia. Labda ukti nije kwako, sijui nikuite maalimati au nikuite ukti au sijui labda ungependa sheikhati, sijajua ni jina gani ambalo zaidi itakuwa zuri kwako. Basi jitambulishe jina lako na zaidi kilio chenu hasa wana Taufiki hapa ni nini? Tuanze na jina lako.
Na mimi naitwa Ukhti Fatuma Maulidi. Si kilio chetu kikubwa haswa tunahitaji eneo la kufundishia, kwa sababu hili eneo tuliokuwa nalo ni dogo sana. Kwa hiyo unajikuta watoto wanabanana, watoto wa kiume na wa kike wanakaa sehemu zao, lakini wanajikuta yani mpaka wanataka kukaribiana, lakini ni eneo linakuwa halipendezi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tupate sehemu yetu ili tupate kuwafundisha wanafunzi vizuri, na wanawake wakae sehemu zao vizuri, na wa kiume pia wakae sehemu zao vizuri.
Na pindi tu labda mmoja wa wadau wawili watatu ama wanne wameguswa na hili, wamempigia mudiri, labda mchango sasa unaletwa, tutafute eneo ama eneo limepatikana, shilingi ngapi inahitajika, kama hivi ambavyo mudiri mwenyewe ametanabaisha. Nyinyi kama mmoja wapo walimu ambao mnafundisha, mtalipokeaje hili?
Naam, hilo tutalipokea kwa vizuri sana, tutafurahi sana, tutazidi sana kumwombea dua atakayejitolea katika sadaka hiyo. Tutamwombea sana dua, Allah amzidishie kila la kheri, na pia itakuwa ni sadaka kubwa kaiwekeza kwa ajili ya Allah.
Pia itakuwa ni sadaka kubwa kwa ambaye atajitokeza kuwekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la mwisho kwako, tumeona hapa kuna ubao mmoja alafu mdogo, na ndani hapa tumeambiwa kuna wanafunzi juzu 7 kushuka chini. Labda mnaligawanya vipi hili kufundisha katika ubao kama ule na wanafunzi wa mtiririko wa hizo juzuu kama ulivyo?
Kwanza kikubwa sisi tunawafundisha kwanza.
Naam, yani juzuu ya 7 mpaka kuja chini, labda juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu tumeona ubao hapa ni mdogo. Nyinyi mnajigawanyaje kuwafundisha labda katika ubao ule?
Sisi hasa tunawafundisha katika Qur'an, hatuwafundishi ubaoni.
Ndio.
Na tunavyowafundisha, kwanza tunaanza kuwafundisha juzuu ya kwanza ikae vizuri.
Sawa sawa.
Ikisha kukaa vizuri ndo anaanza kuifanyia mraja vizuri, afu ndo tunaanza na juzuu ya pili. Ndo tunavyogawana hivyo. Kwa kila mtu anakuwa na mwanafunzi wake, huku wa kike yule wa kiume, hivyo hivyo ndo tunavyosoma.
Mtazamaji ataguswa na hili pindi tu mtakapokuwa limeruka hili, lakini nyinyi mkiwa kama waalimati ambao mnafundisha hapa, pindi tu mwanafunzi kahitimu, labda niseme amehitimu juzu ama amehitimu juzu ya kwanza, moyoni mwako labda kama mmoja wa walimu unajisikiaje mwanafunzi wako umemfundisha toka alhamdu mpaka anamaliza ama yatasaluna, unajisikiaje mwenyewe moyoni mwako?
Kwa kweli inatia moyo sana na unajikuta na unazidi kuwa na yani unajikuta unapata furaha sana mwanafunzi akiwa ameelewa vizuri na akiwa amehifadhi Qur'ani vizuri, na kuwa inatia faraja sana, inatia moyo. Na tunafurahi sana.
Swali la mwisho kabisa, la mwisho ambalo baada ya swali hili sitokuuliza tena swali jingine. Nini ungependa labda Maalim Shabani akifanye hapa Madrasa Taufiki?
Kikubwa
Hakusikii, lakini atakuja kuona mara tu kipindi kitakapokuwa kimeruka. Nini ungependa Maalim Shabani akifanye Madrasa Taufiki? Mtazamaji, hii ni hali halisi kupitia Maalim Shabani Online TV, na leo nikiangazia Madrasa Taufiki, madrasa hii ambayo ilianza na wanafunzi watatu, lakini sasa hivi wapo wanafunzi zaidi ya 40, mchanganyiko na wanafunzi mayatima wakiwa wako hapa. Kilio kikubwa, eneo hili halitoshi. Vyema tuwasaidie, tuwaunge mkono, lakini pia tuwasapoti. Tumeshaambiwa hapa na mudir, eneo lipo linahitajika takribani milioni 4 hivi, zikipatikana basi harambee ama mchango uanze kwa ajili ya kuanza ule ujenzi wa madarasa ili wanafunzi hawa waweze kukaa kwa mgawanyo. Wanafunzi wa kiume wafundishwe na walimu wa kiume na wanafunzi wa kike wafundishwe na wanafunzi wa kike. Msimamizi wa haya ni Maalim Hamisi. Leo nikiangazia hali halisi Madrasati Taufiki. Kutokea hapa Taufiki, nikwambie tu mimi ni Sheikh Mungia. Wabillahi Taufiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu yangu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, hao unaowaona hapa ni watoto wenye miaka inakwenda 4 kwenda 5 kama mnavyoona vitoto hivi ndio katika miongoni mwa wanafunzi wangu, na nimewasimamisha hapa, watasoma japo sura moja hadi mradi watusomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Sumaya, anzeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, afu someni washamsi kwa sauti. Asoma bismillah.
Bismillah.
Mtoeni sauti.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Washamsi waduhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai idha banaha wal-ardi wama tahaha.
Endelea.
Wa nafsin wama sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha dassaha wa qad khaba man dassaha kadzabat samudu taqwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha fala yu'adhibu uqbaha.
Sadaqallahu alazim. Mashallah. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni hali kama ulivyoiona hapo, wanakuwa na uoga kidogo, hawajazoea haya majambo, wanakuwa kama watetemeka tetemeka, lakini walillahi alhamdu kama mlivyowasikia. Haya, Sumaia, na wewe tusomee sura yoyote unayojua nzuri, nyepesi, fupi. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tusomee Araaita Alladhi basi.
Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
Mashaallah. Haya, alhamdulillah. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, kama mlivyosikia sura wamezisoma, ni watoto wadogo, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajaza maneno ya Allah kwenye kifua chao. Na hawa ndio watoto tunaodili nao mpaka wakifika shuleni wakianza form 4, basi wao wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango kikubwa sana. Tupate kwa upande wa wanaume, japo tupate mmoja. Nani hapa wanaume nao tupate wawili, sio? Haya, Hussein simama basi. Hussein au Hasani, nani atatusomea? Mbona mnasakiziana? Basi asimame yoyote. Hasani simama basi. Wewe Hasani umehifadhi juzu ngapi? Sogea huku basi. Mwa juzu ngapi kwani? Umehifadhi juzu ngapi?
2.
Juzu mbili. Sura gani unataka kutusomea? Chagua sura unaweza kutusomea au soma yoyote ile. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-sur fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba.
Basi inatosha, inatosha muda. Haya, shukran, jazakallah khair. Kaa pale chini na wewe nani? Abu njoo tusomee sura fupi tu tumalizie inshallah taala. Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wanaziati gharqa wanashitati nashta fasabihati sabqa fassabiqati sabqa falmudabbirati amra yawma tarjufu rajifa tatba'uha rajifa qulubu yawmaidhin wahiya absaruha khashi'a yaquluna inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nahara qalu tilka idhan.
Haya, inatosha, inatosha. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, hiyo ndio hali halisi kama mlivyoiona, kama kipindi kinavyosema hali halisi mtaani. Alhamdulillah, tukopo tunataka watusomee kidogo. Sisi tunasema tunawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki na kutazama majambo yaliyokuwa mazuri. Sisi hatuna la ziada, tunawashukuruni sana, tunawashukuruni tena sana. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Yule atakayeguswa basi walillahi alhamdu, atuone kwa jicho la huruma, wekeza kwa ajili ya akhira yako. Wabillahi tawfiki. Sisi hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.